Namshukuru Mungu ni kwa sababu ya kuniweka salama. Namshukuru Mungu ni kwa sababu ya kumtoa mwanaye Yesu Kristo, mwana wa pekee, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Namshukuru Mungu ni kwa sababu ananipenda. Namshukuru Mungu ni kwa sababu ya kunikinga na watesi wangu. Namshukuru Mungu ni kwa sababu ya kunikinga na ule mwovu shetani. Kwa sababu shetani kila wakati furaha yake ni wakati tunapoangamia. Jioni ya leo na kuomba wewe ni dada yangu na ndugu yangu, ujifunze kumshukuru Mungu kila wakati. Na ndiposa ukaona Paulo akasema katika kanisa la Wafilipi 4 mstari wa 4, furahini tena mfurahie sana. Mstari wa 6 akasema tusiwe na wasiwasi, ni kwa sababu ni wakati wa kumshukuru huyu Mwenyezi Mungu, kwa sababu ameshatenda mambo, ameshatuinua, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Asante Mungu ni kwa sababu ya kutulinda na miteko mibaya ambayo ile shetani huwa anatekea watu. Siku ya leo ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya wema wake ndani yangu na nguvu zake. Kama si nguvu zake singeweza kukaa mahali nimekaa saa hii. Na nimekaa hapa sasa ni kwa ajili ya kushuhudia huyo wema wake. Leo nataka tujifunze zawadi yake Mwenyezi Mungu, ile ambaye ametuzawadia mwenyewe, ama ile ambaye anakusudia kusawati watu wake. Katika kitabu cha Isaya 40 mstari ni wa 10, tunataka tujifunze maneno machache. Hapo awali nimekuwa nikizungumza nikisema ya kwamba tunafaa kuwa tunajua Mungu na kumwogopa huyo Mungu, na tusimusoee wala tusisoee neno. Hata kama tangu kusaliwa tuliamka tulisaliwa tukakuta kuna neno, lakini tusisoee. Mstari wa 10 nasema Bwana Mwenyezi Mungu anakuja na nguvu zake, kwa mkono wake anatawala. Zawadi yake iko pamoja naye na tuzo lake analo. Bwana Mwenyezi Mungu anakuja na nguvu yake na mkono wake anatawala. Anasema zawadi yake iko pamoja naye na tuzo lake analo. Mungu akija siku ya leo kwa nguvu zake ndani yangu, kwa nguvu zake ndani ya nyumba yangu, ni zawadi gani ataweza kuni zawadi? Tuache kuangalia mazingira yetu, tuache kuangalia ukoo ambaye tulitoka, tuache kuangalia ni wapi ambaye tulilelewa. Macho yetu wacha ifocus kwa Mungu. Na ukifocus na Mungu, hata watu wakipiga kelele huko chini hautaweza kuwasikiliza, kwa sababu masikio yako, macho yako yako kwa huyo Mwenyezi Mungu. Na maandiko yanasema ya kwamba atakuja kwa nguvu, akuje kutusawati. Utasawatiwa nini ukiwa uko na woga ndani ya moyo wako? Utasawatiwa nini ukiwa moyo wako umejaa chuki? Utasawatiwa nini ukiwa moyo wako haumpendezi Mwenyezi Mungu? Nimekuwa nikisema Mungu angaliangi mtu umbo lake, kwa sababu yeye ndio alituumba. Anaangalia moyo, anaangalia moyo wako umeweka nini ndani yake. Na ndiposa anasema zawadi yake iko pamoja naye. Na anaendelea kusema ya kwamba na tuzo lake analo. Zawadi ya Mwenyezi Mungu iko katika mikono yake Mwenyezi Mungu. Tuzo lake ambaye anakuja kukutusa wewe, he, Mwenyezi Mungu analo. Mungu nakuomba usikubali Jehova tuharibu wakati wetu kwa ule mwovu. Usikubali Jehova tupotee, na ulimtoa mwanao ni kwa ajili yetu.
Wacha tukuone Mungu kila wakati ukiwa Mungu wa ajabu. Wacha tuone neno ikiwa jipya kila siku, na itaweza kutusaidia. Mungu wa mbinguni, naamini ya kwamba wewe ni mweza, na inaamini ya kwamba wewe ni Mungu kila wakati, na inaamini ya kwamba utasikiza ombi letu tunapokuita, kwa sababu tulijitoa kama sadaka mbele zako ni kwa ajili ya kukuabudu. Miili yetu tukaifunja funja kwa matendo ya giza, tukaingia kwa matendo ya mwanga, ndiposa tukutafute wewe. He Mwenyezi Mungu, nakuomba utuonee huruma. He Mwenyezi Mungu, tunaomba uweze kuwa pamoja na sisi. Mstari wa 11. Analisha kundi lake kama mchungaji. Ukiangalia mchungaji ambaye anayechunga kondoo, hiyo kundi lake huwa anaipeleka mahali kuna malisho mema, ndiposa aweze kulisha kundi lake, kwa sababu yeye ni mchungaji. Sisi tunalisha watu wangapi? Tunawalisha kwa maneno magani ndani ya maisha yetu? Tunawanenea mambo magani ndani ya vinywa vyetu? Kundi ambaye tumepewa na Mwenyezi Mungu kama kuwa wachungaji wao. Atawakusanya na kondoo mikononi mwake, atawapepa kifuani pake, na kondoo wanyonyeshao atawaongoza polepole. Ninaamini ya kwamba kuna watu ambaye huwa wanaelewa hili neno la Bwana polepole. Kuna watu ambaye tunafaa kujua tunawanyonyesha ile neno polepole. Mtoto akizaliwa leo hawezi akakula kitheri, lazima anzie maziwa, aende uji, ifikie chakula kingine. Lakini sisi tunataka mtu akiokoka leo ashike amri zote za Mungu leo. Kama si hivyo atampukusa mahali uliko. Hapana. Maandiko yanasema ya kwamba wale kondoo wanyonyeshao, Mwenyezi Mungu anasema atawapeleka pole pole akiwa ameweka kifuani mwake. Sisi tunapeleka wale ambaye hawajakomaa ndani ya imani kwa njia gani? Ule mtu aliokoka jana akaanguka, akaokoka hiyo siku ingine akaanguka, utaweza kumbeba namna gani? Hilo ndilo zawadi Mungu anakuja kukusawadi wewe ambaye amekuchakua, ni kwa sababu ya kulinda wanakondoo. Na inaamini ya kwamba Mungu atazidi kutuonekania na kututendea. Na tukifanya hayo Mungu atakuwa pamoja na sisi. Tukiangalia mstari wa 13 anasema, nani awezaye kuongoza akili ya Mwenyezi Mungu? Hata tusome namna gani, hata tusome hii neno namna gani, hakuna siku tutafikia akili yake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa anauliza, ni nani awezaye kuongoza akili yake Mwenyezi Mungu au kuwa mshauri wake wa kumfunza? Hakuna. Hakuna awezaye kumshauri Mwenyezi Mungu. Hakuna awezaye kupima akili yake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Huwezi kuwa mshauri wa Mwenyezi Mungu. Maandiko inasema ya kwamba hiyo Isaya 55 mstari wa 7 na wa 8 ndio anasema ya kwamba kama vile mbingu na nchi zimetengana, hivyo ndivyo mawazo ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu zimetengana. Kwa sababu wewe unawasa kushusha mtu chini, unawasa kuangamiza mtu, naye Mwenyezi Mungu anawasa kuinua huyo mtu mpaka juu aonekane na kila mmoja. Mstari wa 11 anasema, na hakuna neno langu litanirudia bure. Na ndiposa nasikia kuna watu wa kwenda shule, Mungu amewainua, Mungu amewabariki, mnaanza kuongea mabaya. Huwa amebarikiwa kwa nini na hata hakusoma? Sisemi masomo ni mbaya. Nazungumzia kuhusu mkono wenye nguvu, mkono wa Mwenyezi Mungu.
Na atakuja kusawati watu wake, wale ambaye watasimama kwa huyo Mwenyezi Mungu, hata kama mapito ni makali aje, utaweza kuona Mwenyezi Mungu. Zawadi lake hata tuma malaika akuletee, hata tuma mtu yeyote akuletee, ye mwenyewe atakuja na zawadi yake kwa mkono, ni kwa ajili ya kukusawadi wewe ambao unayemcha Mwenyezi Mungu. Wokovu ni wa mtu peke yake. Kumcha Mungu ni kwa mtu peke yake. Uhusiano wako na Mungu ni wako peke yako. Usianze kusema mimi sitaokoka, hata fulani hajaokoka na ninaona amebarikiwa. Hapana. Usiangalie mali ya macho ya nyama, angalia macho ya kiroho. Kuna mali ambaye Mungu ametuwekea, anakuja kutusawadi. Usiseme mimi sitaweza kupeleka watoto wangu shule. Wa nini? Na hata fulani hawakusoma, lakini ukiwaangalia wako sawa. Hapana, sio hivyo. Mungu nguvu zake asifanyi kazi namna hiyo. Wacha uitwe Mungu kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu muweza, wewe ni Mungu mtakatifu ndani ya maisha yetu. Ni wangapi wangependa hii zawadi yake Mwenyezi Mungu? Ni wale ambaye roho zao ni tulivu, ni wale ambaye roho zao walikaribisha Mwenyezi Mungu na kukaa ndani yake na kukaa ndani yao. Anasema hivi Yeremia 11 mstari wa 4. Amelaaniwa yule asiyetii masharti ya agano hili, na amebarikiwa yule ambaye ametii masharti ya agano hili. Na akasema, na mkifanya hivyo mimi nitakuwa Mungu wenu na nyinyi mtakuwa watu wangu. Wacha Mungu aitwe Mungu ndani ya maisha yetu. Muache tukae kwa huyo Mungu, hata ingawa ulimwengu utatudharau, hata kama ulimwengu utatushangaa, lakini tukae ndani ya Mungu. Mungu hafananishwi na chochote. Ndugu zangu, tuache kuona Mungu ni kama amechelewa. Tuache kuona ni Mungu ni kama ako mbali na sisi. Tukae tukijua ako pamoja na sisi kila wakati katika jina la Yesu Kristo. Alitupatia silaha ya kupigana vita. Katika Waefeso 6 mstari wa 10, maandiko yanasema ya kwamba tujifunge ukanda kiunoni. Ni kwa sababu vita ya huyu mwovu shetani ni kali, na vita yake si ya damu na nyama, bali ni ya Roho Mtakatifu. Mpaka tuwe watu wa kuomba na kufunga, tuwe ni watu wa kuombea wenzetu, na Mungu atajidhihirisha. Kila wakati utakaa ni kama ule ambaye anayekaa katika maskani yake Mwenyezi Mungu, ambaye anafuta maji ya huyo Mwenyezi Mungu kila wakati na kila saa. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Na kuomba wewe ndugu yangu uweze kukata kauli ya kukaa na huyo Mungu kila wakati. Tukiendelea na ujumbe, Mungu atazidi kutubariki na kutuinua. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.